Waziri Omar Said Shaaban anasoma hotuba ya wizara yake na tumsikilize.
Kwanza kabisa naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia uhai na afya njema pamoja na kutuwezesha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri katika hali ya salama na amani. Aidha, namshukuru na kutuwezesha kutufikisha katika baraza lako hii leo ili kuendelea na kutekeleza majukumu ya kujenga nchi yetu katika kipindi hiki cha awamu ya nane ya uongozi hapa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, nachukua fursa hii adhimu kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa uongozi wake imara uliojaa hekima na busara, wenye azma kubwa ya kuiletea Zanzibar maendeleo kiuchumi, kijamii na kisiasa na kuendelea kuongoza vyema taifa letu katika mustakabali wa mapinduzi ya viwanda na uchumi wa buluu. Mheshimiwa Spika, pia nachukua fursa hii kuwapongeza Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa Rais, na Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, kwa jitihada zao za dhati wanazozichukua kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar katika kuwatumikia wananchi wa Zanzibar. Vile vile kwa kutupatia mwongozo, maelekezo na michango katika maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, aidha nikupongeze wewe Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika na wenye viti wa baraza kwa kuliongoza vyema na kwa umahiri mkubwa wa baraza letu la wawakilishi. Vile vile niwapongeze wenye viti na wajumbe wa kamati mbalimbali za baraza kwa kufanya kazi zao kwa uadilifu, umakini na weledi. Kamati hizi zimeweza kutoa ushauri na maelekezo yanayosaidia sana utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa mwaka wa fedha 21/22. Mheshimiwa Spika, mapendekezo ya bajeti hii yamepitia katika hatua na ngazi mbalimbali za awali ikiwemo kamati ya Kilimo, Biashara na Utalii ya Baraza la Wawakilishi. Naomba kuchukua fursa hii kuishukuru sana kamati hii inayoongozwa na Mheshimiwa Yusuf Hassan Idi, mwakilishi wa jimbo la Fuoni, pamoja na wajumbe wake wote kwa kuchambua mapendekezo ya awali ya bajeti hii na hatimaye kuridhia kuwasilishwa mbele ya baraza lako tukufu na kujadiliwa na hatimaye kuidhinishwa. Mheshimiwa Spika, shukrani zangu za pekee zimwendee Katibu Mkuu wa wizara hii Dr. Islam Seif Salum kwa msaada na mashirikiano makubwa anayonipatia katika kuhakikisha malengo ya wizara yanafikiwa. Pia nawashukuru kwa dhati wakurugenzi na viongozi wote wa taasisi na mashirika yaliyo chini ya wizara pamoja na wafanyakazi wote wa wizara kwa juhudi zao kubwa za kuchapa kazi pamoja na mashirikiano makubwa wanayonipatia yaliyosaidia katika utekelezaji mzuri wa majukumu yangu. Mheshimiwa Spika, matayarisho ya bajeti hii yamezingatia nyenzo muhimu zifuatazo: maelekezo na ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, malengo na dira ya maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050, Zanzibar Development Plan ya 21-26, ilani ya CCM ya mwaka 2025, ukomo na rasilimali fedha uliowekwa kwa wizara na miongozo mbalimbali ya kisera na kisheria inayosimamiwa na wizara. Mheshimiwa Spika, pamoja na mazingatio ya hapo juu, mazingatio hayo, utayarishaji na mapendekezo haya ulizingatia pia matukio mbalimbali yaliyojitokeza ulimwenguni ambayo yamekuwa na athari ya moja kwa moja katika mwenendo wa uchumi, biashara na viwanda duniani. Matukio hayo ni kama vile mwenendo wa uwekezaji duniani, maendeleo na mashirikiano ya kibiashara na fedha, pia masuala ya kisiasa na kijamii katika baadhi ya maeneo duniani. Mheshimiwa Spika, katika hotuba hii nitaanza kwa kufanya mapitio ya jumla kuhusu mwenendo wa biashara na hali ya viwanda na utekelezaji wa malengo ya bajeti ya wizara kwa mwaka 21-22. Nitabainisha pia changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji bajeti ya mwaka 21-22 na hatimaye nitawasilisha mapendekezo ya bajeti na kwa programu za wizara kwa mwaka wa fedha 22-23. Mheshimiwa Spika, mwenendo wa uchumi wa biashara duniani umeanza kutengemaa na unaendelea kuongezeka. Hali hii inapelekea ukuaji biashara duniani kuongezeka na kupelekea mchango mkubwa katika uchumi wa dunia.
yani World Merchandise Trade Percentage of GDP. Katika kipindi cha mwaka 2021, mchango wa biashara duniani ulifikia dola za Kimarekani trilioni 22.4, sawa na ongezeko la asilimia 9.8 la biashara iliyofanyika ukilinganisha na mwaka 2020. Kwa mwaka 2021 biashara ilishuhudiwa kuongezeka kwa kasi baada ya kudorora kwa janga la COVID-19 mwaka 2020. Lakini ukuaji ungeweza kuwa na nguvu zaidi bila ya mawimbi ya mara kwa mara ya COVID kwa mwaka huo. Mheshimiwa Spika, kuongezeka kwa kiwango cha biashara kimetokana na kupungua kwa mawimbi ya Uviko 19 kwa nchi zilizoendelea ikiwemo bara la Ulaya na Marekani kwa mwaka 2021. Hata hivyo, kwa mwaka 2022 takwimu zinaonyesha kuwa kiwango cha biashara za bidhaa duniani kinategemea kupungua kwa asilimia 3.0, lakini takwimu hizi zinaweza kubadilika kutokana na kutokuwa na uhakika kuhusu mwenendo wa mgogoro wa Ukraine na Urusi. Mheshimiwa Spika, Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, biashara baina ya Zanzibar na jumuiya za kikanda. Mheshimiwa Spika, Jumuiya ya Afrika Mashariki yani EAC inajumuisha nchi saba ambazo ni Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudan Kusini na Congo DRC iliyojiunga hivi karibuni. Zanzibar ikiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina ubia wa biashara ya kuagiza na kuuza kutoka katika nchi hizo. Mheshimiwa Spika, Zanzibar imefanya biashara ya kusafirisha duniani kote bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 155.672 kwa mwaka 2021. Kati ya hizo bilioni 3.574 ambayo ni sawa na asilimia 2.3 ya usafirishaji wote ilifanyika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ikilinganishwa na biashara ya shilingi milioni 628.1 ya mwaka 2020. Usafirishaji huo ulifanyika katika nchi za Kenya kwa bidhaa za kanga na vitenge kama ilivyoonekana katika mchoro ulio namba 1 katika bajeti hii. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa uagizaji wa biashara kwa mwaka 2021 Zanzibar imeagiza duniani kote bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 668.6. Kati ya hizo bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 7.2 ambayo ni sawa na asilimia 0.7 ya uagizaji wote zimetoka katika nchi za EAC ikilinganishwa na shilingi bilioni 5.4 sawa na asilimia 0.6 ya uagiziaji kwa mwaka 2020. Kiwango kikubwa cha uagiziaji kimetoka nchi ya Kenya ambapo bidhaa ya saruji imeongoza kwenye uagizaji kama inavyoonyeshwa kwenye mchoro namba 2 wa bajeti hii. Mheshimiwa Spika, hali ya biashara Zanzibar. Mheshimiwa Spika, hali ya biashara kwa ujumla inaendelea kuimarika kwa kipindi cha mwaka 2021. Iliendelea kuimarika kwa kipindi cha 2021 ambapo Zanzibar imefanya biashara yenye thamani ya shilingi trilioni 1.12 ikilinganishwa na shilingi bilioni 913.09 kwa mwaka 2020 ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 23.1. Biashara hiyo ilikuwa ni usafirishaji wa bidhaa kwenda nje na uagizaji wa bidhaa kuingia Zanzibar. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha wa 21/22 Zanzibar imesafirisha nje bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 155.62. Kiwango hicho cha usafirishaji ni sawa na ongezeko la asilimia 137 ikilinganishwa na usafirishaji wa bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 65.66 uliofanyika kipindi cha mwaka 2020. Bidhaa zilizosafirishwa nchini za nje ni pamoja na karafuu, mwani, mazao ya bahari na mazao ya baharini. Katika usafirishaji huo, zao la karafuu lilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 115.36 sawa na asilimia 74.1 ya usafirishaji wote. Ongezeko hilo limechangiwa na kupanda kwa bei ya karafuu na msimu mkubwa wa uzalishaji. Miongoni mwa nchi zilizonunua karafuu ni pamoja na Singapore, India, Denmark na nchi za Falme za Kiarabu UAE.
Mheshimiwa Spika, kwa upande wa uagizaji wa bidhaa, Zanzibar imeagiza bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 968.64 kwa mwaka 2021 ikilinganishwa na uagizaji wa bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 847.43 kwa mwaka 2020. Bidhaa ambazo imeagiza kutoka nje ni pamoja na vyombo vya usafiri, bidhaa za kielektroniki, yani kompyuta na simu, mashine, bidhaa za nguo na bidhaa za chakula. Nchi ambazo imeagiza bidhaa kwa wingi ni pamoja na nchi za Falme za Kiarabu, China na India. Mheshimiwa Spika, mwenendo wa biashara umeonyesha kuongezeka kwa nakisi ya urari wa biashara kutoka shilingi bilioni 781.76 kwa mwaka 2020 hadi shilingi bilioni 812.97 kwa mwaka 2021. Ongezeko hilo linaonyesha kutofanya vizuri uzalishaji wa ndani ya nchi na kuongezeka kwa uagizaji wa bidhaa nchini ikiwemo bidhaa ya chakula, vifaa vya usafiri, mashine pamoja ambavyo vina thamani kubwa kama inavyoonyesha kwenye mchoro kwenye jedwali hii.